Karibuni, karibuni kwenye kipindi chetu cha kutafutia maokoto.
Asante.
Wengine mmeshamaliza mikataba yenu, wengine ndio wanaanza. Nafikiri Vero ndio wanaanza. Winifrida na Dada Rodes, wewe mmemaliza mikataba.
Ndiyo.
Hongereni sana.
Asante.
Tuanze na nyie ambao tayari ni wazoefu, ni wenyeji, mtuambie huko ilikuwaje. Dada Rodes, karibu sana.
Be.
Ulipangiwa kazi wapi?
Nipangiwa Kibamba.
Kibamba. Umemaliza mwaka
Nimemaliza mwaka tarehe 9 mwezi wa 12 nimemaliza mkataba wangu.
tarehe 9. Tarehe 9 hiyo mwezi wa 12. Hiyo siku ni hatari kabisa, yani Watanzania tunaopenda amani. Ni siku ambayo hatutaki kuikumbuka. Tunaupenda amani ya taifa letu. Maana bila amani hufanyi chochote.
Kweli.
Au unasemaje? Bila amani tutaenda kufanya kazi?
Ni kweli kabisa. Hatuwezi.
Utakuja WADADACenter?
Hatuwezi kuja.
Hauwezi kuja. Hata hao mabosi tunaotegemea watu ajiri majumbani kwao wataweza kutuajiri? Maana mtu yuko nyumbani hawezi kwenda kazini, si mliona tulifungiwa ndani?
Hawawezi.
Kwa hiyo lazima, yani amani ya nchi, amani ndio kila kitu kwanza.
Tulifungiwa.
Nimesema hivyo kwa sababu umenitajia tarehe ambayo sitaki kuikumbuka katika maisha yangu, wala siombi, na namwomba Mungu hivyo vitu vipotee kwa jina la Yesu, vipotee kabisa. Matatizo yote tutaendelea kuwa nayo, dunia haiwezi kuisha matatizo, lakini mwisho wa siku ili tuweze kusuluhisha hayo matatizo lazima tuwe na kitu kinachoitwa amani, si ndio? Haya, kwa hiyo ukamaliza mkataba wako siku hiyo, ikawaje baada ya kumaliza? Ulikuwa bado kwa bosi?
Nilivyomaliza tu kesho yake tarehe 10.
Mkondo.
Ndo nikapiga simu, nikamwambia nimemaliza mkataba, wakanipongeza, nikaambiwa nije kituoni.
Okay.
Ndo nikuja jana, ndo nilikuja nimechelewa.
Okay.
Ikabidi wameniambia nije leo niwahi asubuhi.
Okay. Karibu sana na nakupongeza tena.
Asante.
Kwa hiyo sasa mipango yako vipi? Ulikuja hapa una lengo gani na lengo limefikia wapi?
Mimi nina lengo la kununua kiwanja.
Kwa hiyo hela umeshapata au umeshanunua?
Kiwanja. Hela ninayo. Na kabla sijaja hapa nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nalipa taratibu. Kwa hiyo lakini hivyo kule mshahara ulikuwa ni kidogo chini. Kwa hiyo nikawa natafuta tafuta, ndo nikapata rafiki yangu akaniambia hapo kuna mdada mmoja hivi anasaidia watu anaitwa Joyce Kiria, kama hivyo kama una malengo yako unaenda pale. Akanielekeza na mimi akanipatia na namba, nikapiga huku nikapewa maelekezo kila kitu. Nikafanya hivyo ndo nikaja hapa nikapangiwa kazi. Nikaendelea kulipia kiwanja changu kwa
Okay. Kwa hiyo umeshakamilisha kulipia au bado unadaiwa?
Kiwanja nimemaliza.
Umemaliza kulipia. Kwa hiyo sasa hivi ni cha kwako.
Sasa hivi cha kwangu.
Kiko wapi hicho kiwanja?
Kiwanja kipo Ubungo.
Kiko Ubungo.
Ubungo. Kama unaenda Riverside huko.
Kabisa kabisa umenunua kiwanja Ubungo. Mjini kabisa.
Nimenunua kabisa, nimenunua, nimepambana, nikasema hapa ndio maana nikahitaji mshahara mkubwa nikaja hapa.
Na bado mishahara tunaendelea kuongeza.
Nimesikia.
Umesikia eh? Umesikia sasa hivi tuna shilingi ngapi mshahara wa chini?
150,000.
150,000 eh? Na wewe ulienda kwa mshahara wa shilingi ngapi?
Nilienda kwa mshahara wa 100,000.
Wa 100,000. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuwapambania kwenye upande wa maslahi. Na ili na nyie muweze kufanya mambo yenu. Umeona, muweze kutimiza malengo yenu, kwa sababu pia tunaamini hizi kazi sio nyepesi. Ukiona mtu umemaliza mwaka, maana yake umepambana, umevumilia. Maana wengine wanaishia njiani. Wadada wengi wanakata tamaa kwa sababu ya uoga wa kazi, uvivu, kukata tamaa upesi, lakini wewe umepambana, umemaliza. Basi na sisi tukaona kwa upande wetu tujitahidi kuwaongezea mishahara angalau. Wako watu ambao wanaelewa ugumu wa hizi kazi, wako tayari kuwalipa. Kwa hiyo kwa hilo hatuna shida nalo, tunamshukuru Mungu ametuletea wateja waaminifu ambao na wao wanajua mchango wenu, wanathamini mchango wa dada wa kazi za nyumbani, na anaona kabisa kwamba jamani, hizi sio zama za kuendelea kumlipa 50,000 mwezi mzima.
Kweli.
Wako watu ambao tunamshukuru Mungu kwamba wanatuelewa na wana mioyo kwa kweli naweza kusema ni mioyo ya utu, kwa sababu binadamu mwenzako afanye kazi zote za nyumbani zilivyo ngumu. Alafu mwisho wa mwezi umpe sijui 50,000. Kuna watu naamini kabisa kwamba Mungu amewabariki na wao wako tayari kubariki wengine. Unavyozidi kuwa mchoyo pia ndio hivyo. Unabaki hapo hapo. Yeah. Sawa, hongera dada Rode.
Asante.
Kwa kweli sio mchezo mwanamke, na wewe sasa hivi una kwako una kiwanja. Sasa una mipango gani baada ya kupata kiwanja?
Sasa hivi mpango wangu mwakani naanza kuwekeza matofali.
Unaanza. Kwa hiyo una mpango wa kuendelea na kazi.
Mpango
Okay. Wa kuendelea na kazi ili uanze sasa ujenzi.
Nianze kuwekeza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Oh, safi kabisa. Baada ya ujenzi?
Baada ya ujenzi natamani niwe na biashara, napenda kushona.
Mambo ya kushona. Jamani, wadada na kushona.
Napenda kushona. Nimejifunza ila nimeishia njiani, nataka niongeze ujuzi zaidi kwenye kushona.
Okay. Kwa hiyo biashara yako itakuwa ni ya kushona. Okay. We mara ya mwisho umeshona lini?
Hata nikiwa na mimi 2000 na ngapi huko hata sikumbuki.
Umeshona nguo yako lini? Sasa unapotaka kufanya biashara inabidi ujiulize wewe mwenyewe ni mteja. Mara ya mwisho nilienda kushona nguo lini? Ili ujue kama hiyo biashara unayotaka kufanya, je, ni biashara ambayo ina mahitaji ya watu, yani watu wengi wanahitaji, we mwenyewe unahitaji. Usije ukasema nataka kushona, sikukatishi tamaa, ila nakufundisha namna ya kutafuta biashara nzuri.
Sawa.
Unajua biashara sio kile unachopenda, biashara ni kile watu wanachotaka. Si unaelewa eh?
Ndiyo.
Toka asubuhi mpaka jioni jiulize, mimi na hela zangu natumia kwenye vitu gani? Kwa sababu hivyo vitu wewe unahitaji na kuna watu wengine wanahitaji. Lakini kama unasema kushona ilikuwa 2000 na ngapi, hata hujakumbuka kwanza.
Yaani sikumbuki.
Ukumbuki eh? Kwa hiyo kumbuka tu biashara sio unachopenda wewe. Biashara ni wanachopenda watu walio kuzunguka.
Sawa.
Hiyo ndio nini biashara. Unaangalia watu wanataka nini toka asubuhi mpaka jioni, wewe mwenyewe unajipima kuanzia asubuhi mpaka jioni, huwa nanunua nini, hela zangu natumia kwenye vitu gani, eneo nililopo au sehemu ambayo nataka kufanya biashara, watu wana mahitaji gani. Hiyo ndo namna ya kuweza kufanya biashara inayohitajika. Umeelewa? Vinginevyo ukienda kufungua unayoipenda wewe itakudodea, sababu hiyo unaipenda wewe.
Ndiyo.
Wewe ndo unaipenda, kwa hiyo utajishonea mwenyewe. Unashangaa umekaa mwaka unasema biashara mbaya. Hapana, sio biashara mbaya.
Mbaya.
Wewe umeenda kufanya kitu unachopenda wewe. Sasa ukiwa mbinafsi wa kujiangalia unachokipenda, ndio utafanya biashara ambayo watu hawaipendi. Hawako tayari kukuunga mkono. Na sio kwamba wao hawana hela, wewe umewawekea kitu ambacho wao hawataki. Lakini ukiangalia watu wanataka nini, kila siku utapata hela zao, kwa sababu utakuwa unawekea vitu vyao wanavyopenda wao. Kama sisi hapa tumewawekea, mnataka kazi? Tumewawekea, simeona mko hapa. Nafikiri tungekuwa na kitu kingine ambacho nyinyi hampendi mngekuwa hapa.
Sawa.
Hapana. Kwa hiyo fanya kitu ambacho watu wanahitaji. Watu wanasema jamani hamna kazi, tunatafuta kazi, tunatafuta. Haya basi njooni, kazi zipo. Si wanakuja. Mabosi nao wanasema jamani tunataka wadada, tunataka wadada, wadada wanapatikana hapa. Kwa hiyo siku zote angalia watu wanataka nini. Ndio njia ya kuweza kubuni biashara nzuri ambayo haitakuangusha. Haya. Kwa hiyo karibu sana. Cha muhimu hapa kwetu ni sehemu ya kutumia nguvu zako kama mtaji, unapata hela. Hiyo ndio njia ambayo ya kwanza ambayo Mungu amempa mwanadamu. Kila binadamu amezaliwa ana nguvu, ana akili, si ndio? Ana uwezo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kabla hujaenda kufanya zile biashara za kuuzia watu, kushonea watu, kuna zile nguvu zako, ile mtaji nguvu, yani mtaji wako ule ambao kila mtu amezaliwa nao. Umeona? Sisi hapa ndio sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo karibu tena. Nimeona bado una maono makubwa kwa sababu unataka sasa uanze ujenzi, na ujenzi hauishi kwa siku moja, labda utaenda tena kama mwaka au miaka miwili. Baada ya hapo nafikiri utakuwa sasa umeweza kujua watu wanahitaji nini, ili sasa ndio ukadili na hiyo biashara ya watu wanachokitaka, si ndio?
Ndiyo.
Haya, karibu na hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo bosi wako hajahitaji dada mwingine jamani, umemwachaje achaje?
Asante.
Au kashaagiza kijijini? Au
Amna, amesema sasa hivi ngoja kwanza atulie, lakini atatafuta.
Atatafuta eh? Okay, lakini kazi zake ulimfanyia vizuri, hana malalamiko.
Hamna malalamiko.
Ofisini walishampigia simu kujua Dada Rodes alikuwa anafanyaje kazi?
Walimpigia.
Akasemaje?
Sikusikia vizuri kwa sababu hakuweka loudspeaker, lakini kwa maana nilivyomsikia kwa mara ya kwanza alisema tumeishi vizuri, nashukuru anafanya kazi vizuri. Ila alikuwa slow kidogo.
Yeah, akasema ila alikuwa slow kidogo.
Kwa hiyo aongeze bidii.
Sasa bidii. Okay. Basi hiyo kama umeisikia basi uifanyie kazi ili unaporudi uhakikishe kwamba unaongeza spidi ya kazi, sababu pia sasa mshahara nao ni mikubwa, 150,000 ni hela sio ndogo.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo ukija utakaporudi hakikisha unaongeza spidi yako.
Sawa.
Nimefurahi umekuwa mkweli kwamba bosi alichokisema, umefanya kazi vizuri lakini uongeze spidi. Kazi zako zilikuwa ni nini zaidi?
Kazi zangu tu za kawaida, kupiga deki.
Ulikuwa na watoto?
Hapa tulikuwa tuko watu wazima wote. Wakija tu ni wakuja kusalimia na kuondoka.
Okay. Na kuondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni kupika na usafi.
Kuosha vyombo na usafi kawaida.
Sawa Dada Rodes, karibu sana.
Asante.
Haya.